Linaendelea na utekelezaji wa miradi mikuu mitatu. Tunatekeleza mradi wa kimataifa wa mawasiliano na uchukuzi katika Ziwa Victoria ambao ni mpana sana, lakini lengo lake ni kuboresha mawasiliano na pia itasaidia katika hata shughuli za uokoaji zinapotokea ajali, watu waweze kuwasiliana na msaada wa karibu uweze kufika. Unajua ziwa letu ni kubwa na pia share ya ziwa lile kubwa pia iko kwetu. Na muone kwamba mradi huu umelenga kuwasaidia watu wa kawaida kabisa, wavuvi wetu na wanaosafirisha mizigo kupitia katika hilo ziwa. Kwa hiyo serikali imeenda chini hata kuwafikiria wale ambao kwa namna nyingine mtu angeona labda sio special people na nini, lakini serikali imeliona hilo na kuweza kuweka mradi mkubwa huu ambao tunautekeleza kwa ushirikiano na wenzetu wa Uganda. Lakini pia tunatekeleza ujenzi wa boti 5 za uokozi ambazo tunataka tuweke pale Ziwa Victoria boti 2, Ziwa Tanganyika boti 2 na Ziwa Nyasa boti 1. Taratibu zimeshaanza kuangalia feasibility ya kufanya vitu hivyo ili baadaye tufike mahala basi tuweze kuwa na boti hizo za uokozi ambazo zitakuwa tayari kukimbia katika maeneo ya matukio katika maeneo ya karibu. Kwa hiyo hiyo pia tunaliangalia. Lakini tunaendelea na uendelezaji na uimarishaji wa miundombinu na mifumo ya TEHAMA. Kama mnavyofahamu, teknolojia inabadilika kwa haraka sana, kwa hiyo na sisi inahitaji basi kwenda na kasi hiyo, na kwa kuzingatia pia kwamba biashara tunayofanya ni ya kimataifa, basi hatuwezi kubaki nyuma na kuchagua kutofanya maendeleo ya TEHAMA. Lakini tumefanikiwa kuongezeka kwa mchango katika mfuko mkuu wa serikali. Hii naomba muiangalie vizuri sana. Ni taasisi changa, imeanza kama miaka 5 iliyopita, lakini naomba muone hii trend ya uchangiaji katika mfuko mkuu wa serikali. Nadhani msajili wa hazina ni shahidi mkubwa sana katika hili. Basi angalia, tumetoka bilioni 9 lakini sasa tunazungumzia kwenye 43. Kwa ukiangalia ni ongezeko pia na lenyewe ni kubwa. Ni kama skyrocket, Imeenda kubwa sana, ni kuchangia katika mfuko wa serikali. Lakini kuna fursa ya uanzishwaji wa maeneo ya ukarabati na ujenzi wa meli katika ukanda wa pwani. Mnafahamu kwamba meli, vyombo vyetu vikitaka kukarabatiwa mara nyingi vinaenda kwenye bandari za nchi jirani. Sasa hiyo ni fursa sio tu kwa serikali, lakini hata kwa ninyi mlioko hapa. Unaweza ukafuata taratibu na ukapeleka proposal kwamba unataka kuwekeza katika kituo cha kuweza kufanya matengenezo na vitu kama hivyo. Basi na yenyewe hii pia ni biashara. Lakini tunafikiria uanzishwaji wa maegesho ya boti ndogo katika ukanda wa pwani. Hakuna eneo rasmi la kuegesha boti ndogo katika ukanda wa pwani. Kwa hiyo unaweza ukafuata taratibu, ukapewa, ukamilikishwa eneo au ukakodishwa na watu wa Mamlaka ya Bandari Tanzania, basi ukaweza ukafanya biashara hiyo. Na ukitengeneza eneo kama hilo, basi utakuwa unapata zile tunaita dockage charges. Ni mradi pia na wenyewe mzuri. Lakini pia iko fursa ya uanzishwaji wa viwanda vya utengenezaji malighafi za ujenzi wa boti za plastiki. Mara nyingi boti nyingi utakuta zinatengenezwa labda Emirates huko na maeneo mengine. Sasa na sisi iko fursa, unaweza ukaanzisha kiwanda cha malighafi, alafu yale makampuni yanayojenga boti, yanayojenga meli kama vile wenzetu wa Songoro kwa mfano, wanaweza wakachukua malighafi kwa karibu tu badala ya kuagiza toka nchi za nje.
Ambapo kwa mfano ile ripoti ya 2021 kuna magari matano ya double cabin yenye thamani ya shilingi milioni 461 yalinunuliwa, hayakufika kwenu, hayakujulikana yako wapi. Alafu kuna mfumo wa GAMIS wa kutunza mali za serikali, kwamba ijulikane mali ya serikali iko wapi. Nyie mmekataa kujiunga na huo mfumo kwa mujibu wa CAG, kwamba nyie mnatunza kwenye magunia taarifa zenu, sio kwenye mfumo wa serikali. Lakini pia mna mgogoro na VAT na TRA, kwamba kuna baadhi ya wadeni ambao nyie hamjui wanalipwa lini, wanalipa lini, na TRA inawadai ninyi, hamna majibu ya kuwapa. Lakini pia mna madeni sugu ya shilingi bilioni 6.9 na nyie mmeanzishwa juzi tu hapa, unless mlirithi na madeni. Sasa hii bilioni 6.9 kama mmezalisha ndani ya muda mfupi hivi, sasa hivi madeni chechefu si vizuri sana kuyazalisha. Mtu asipewe kazi kama hana pesa za kulipa. Na ni bahati nzuri huwa hamtoi matangazo kwa vyombo vya habari.
Na nasema ni bahati nzuri kwa sababu wengi wanatoa matangazo kwenye vyombo vya habari hawalipii. Lakini nasikia mtaanza kutoa matangazo kwenye vyombo vya habari. Wengi nasikia wanasema wametuahidi watatangaza, mwaka unaisha, mnasema mwaka wa pesa hazikupita vizuri hizi za matangazo. Kwa hiyo zitafika mara zitapita. Lakini vinginevyo tuwashukuru kwa hatua kubwa mlioipiga, kwa wasilisho zuri mlilolifanya, na msisahau kutupa jicho kule. Kutupa jicho kule.